Eliya alimpa mtihani Elisha. Nami nataka nikupe mtihani wewe. Atakaye kuwa wa kwanza hapa nitamwachia kipawa cha Roho Mtakatifu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa wanaume wewe ni wa kwanza. Hongera sana. Yesu alipowatuma mitume wake walikuwa na nyama na damu, walikuwa wanadamu, lakini akaambatanisha vipawa, akaambatanisha karama. Ndipo tunamwona Petro anamfufua aliyekufa Lida. Ndipo tunamwona Yohana na Petro, mavazi yake yenye mafuta watu wanayagusa na vitambaa na leso anazopukutia jasho, wanatupia watu, wanaguswa, wanapona. Bwana ambatanishe ishara ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana ambatanishe ishara ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana ambatanishe ishara na maajabu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika iambatane na wewe. Tumika kama Yesu anarudi asubuhi. Hey, Yesu jipatie moyo mtiifu, moyo msikivu, moyo mtiifu, moyo msikivu. Watumie, watendee. Kile kikosi cha malaika kilichomlinda Yakobo kiende naye kokote aendako, mabaya yapigwe. Lutu alizungukwa na wenye dhambi, malaika wawili kawapiga upofu. Wale malaika bado hai, wawapige upofu maadui zako kwa jina la Yesu. Kakae, usiondoke zamani. Naweka mikono kwa wote. Praise team, msimame kwenye nafasi. Yule mwanamke wa kutokwa damu aliposikia habari za Yesu akapita nyuma yake akasema, nikiagusa mavazi ya Yesu nitapona ugonjwa huu. Ninapotamka moja baada lingine, kama linakuhusu pokea katika jina la Yesu. Baba uliyelianzisha kanisa hili, Baba ulisema talijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, wala milango ya wachawi haitalishinda, wala milango ya masikini haitalishinda, wala milango ya laana za ukoo hazitalishinda. Natamka baraka kwa waumini hawa, pokea uchumi katika jina la Yesu. Natamka baraka kwa wasomi, faulu masomo yako kwa jina la Yesu. Natamka baraka kwa wafanyakazi, panda cheo katika jina la Yesu. Natamka baraka kwa wakulima, kwa damu ya Yesu mifugo yako iongezeke. Natamka baraka kwa wakulima, pokea mvua kwa wakati wake na mashamba yazane mpaka watu washangae kwa jina la Yesu. Natamka mafanikio kwako. Wewe utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia. Natamka uwe kichwa kwa jina la Yesu. Natamka baraka kwa makanisa matawi. Baba, kutana na wachungaji wa makanisa machanga wakuone, e Jehova. Tuma malaika asaidie kushuhudia, maana hapa Kigamboni ulituma malaika. Wenye dhambi wa mitaa yao watokewe na jeshi la malaika na waelekezwe kwa mchungaji uliyemweka, na makanisa yajae kwa jina la Yesu. What I have done I have laid my hands upon you. I have gave you impartation. Nimekuambukiza utumishi kwa jina la Yesu. Kwa kuweka mikono nimekuambukiza neema ya kimungu kwa jina la Yesu. Nimekuambukiza kibali cha kimungu kwa jina la Yesu. Kigamboni haikuwa rahisi. Nimekuambukiza mafanikio kwa jina la Yesu. Na usikubali kuwekewa mikono na manabii na mitume wa mitaa ya Dar es Salaam. Watakuambukiza mapepo kwa jina la Yesu. Watakuambukiza ushirikina kwa jina la Yesu. Wataua nyota yako kwa jina la Yesu. Wataharibu familia yako kwa jina la Yesu. Kwa wasio na ajira au biashara, njoo mbele. Ajili ya maisha yako, watu wanaokuzunguka wenye dhambi wana hela yako. Ile biashara yako ni viganja, umewanyoshea wakupatie hela. Bwana kupe uvuto wa kibiashara kwa jina la Yesu. Umeanza kuzungusha hela ya 100,000 biashara, Bwana kupe kuzungusha mabilioni katika jina la Yesu. Uanzishe makampuni mengi Tanzania kwa jina la Yesu, na uajiri wapendwa kwa jina la Yesu. Na wewe mpendwa, bosi wako akiwa mwana Patmo, upendwa uishe kanisani, ofisini, sema boss, maana ndiye anayekupa ajira. Fanya kazi nzuri ya kupendeza bosi wako. Nataka nikutie wivu. Tanzania uchumi umeshikwa na wasio wa Kristo. Machozi yangu ni mengi. Urabasai robobosha. Wape kumiliki uchumi wanao kama wana wa Israeli uliowapa kumiliki. Mungu. Wana wa Israeli walimiliki ardhi. Wana wa Israeli walimiliki madini ya shaba. Wana wa Israeli walimiliki mashamba. Leo Israeli inatisha. Fanye huyu mwana wa Mungu atishe kwa mafanikio utakayompa mwaka huu. Pepo wachafu mliofunga mema ya nchi, na mpigwe radi na mchomwe panga za moto za jeshi la vita la malaika, na ziwapige roho za umasikini, roho za mababu, roho za mabibi, roho za majirani, mupigwe kwa jina la Yesu, na ziachiliwe mali zilizofichwa. Hey Yesu, wewe uliyekuwa maskini kwa ajili yao, Baba watajirishe. Na wanachuo na wasomi,
Mwenye kuniwezesha shari nikiingia vitani wanito Bwana ninaku amani
ruka hapa mbele. Rabababa, wa kwanza, wa pili, wa tatu. Bwana kuona, Bwana kutazama, Bwana kupe akili nyingi. Aliyempa akili nyingi Oholiab yuko hapa. Aliyempa akili nyingi Daniel, Shadrach na Meshach kwenye nchi ya kipagani,
niwezesha shari niki
mpaka wafalme walikuwa wanawakimbilia, yupo hapa.
vitani wanitosha mafuta
Pokea akili katika jina la Yesu. Pokea ufaulu kwa jina la Yesu.
Pokea kibali kwa jina la Yesu.
Vipaji vyote
Wale ambao
niwapo,
wa kugombea
muhitaji
viti vya siasa kuanzia udiwani, ubunge, nyosha mkono juu.
jaza
Wewe ambaye neema ya siasa imo ndani yako, nyosha mkono juu. Upande hapa juu nilipo, upande hapa juu nilipo, upande hapa juu nilipo. Mungu haangalii sura wala umbo la mtu. Jina la Yesu. Bwana majeshi uwe pamoja nao kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kisiasa katika jina. Pokea upako wa kisiasa kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kisiasa kwa jina la Yesu. Pokea upako wa kisiasa kwa jina. Bwana anaweza, hajawahi kushindwa. Mwimbaji amesema ni komando, atafungua milango komando, atakufikisha mahali panapofaa. Kwa jina la Yesu barikiwe. Kwa jina la Yesu barikiwe. Kwa jina la Yesu penya. Kwa jina la Yesu penya. Penya kiuchumi. Kwa jina la Yesu panda vyeo. Kwa jina la Yesu pata kibali. Kwa jina la Yesu Bwana kutazame. Kwa jina la Yesu Bwana kuonekee. Kwa jina la Yesu Bwana piganie. Kwa jina la Yesu pokea. Upako wa utajiri. Alikuwa maskini. Alikuwa maskini. Akupe utajiri wa elimu. Faulu mitihani yako. Pata kibali kwa malekchara. Mitihani yako. Na faulu mitihani yako. Katika jina la Yesu. Tupate nchi ya wasomi. Tupate nchi ya wasomi. Wasomi waliokoka, wasiosaini mikataba feki. Katika jina la Yesu. Katika jina la cheche za moto. Katika elimu yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea upako wa elimu. Pokea upako wa elimu. Pokea upako wa elimu. Damu ya Yesu na ifue ubongo wako. Ujinga uondoke. Usahaulifu utoweke. Uwe na kumbukumbu kamili. Katika jina la Yesu. Upako wa elimu. Na wote wanaoishi maisha ya mazingira magumu, hata kama wewe ni mtu mzima unalala bila kula, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Hata ada unashindwa kulipa, njoo hapa mbele. Maisha ya maisha magumu. Bwana ondoe ugumu wa maisha. Bwana kemee uyatima wako. Atoe kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kama alimlisha Eliya kwa kunguru, huyu Yesu yupo, atakulisha na wewe. Katika jina la Yesu, Bwana kutana na maisha yako. Bwana fungue milango ya mafanikio. Bwana fungue milango ya maisha. Ule mema ya nchi, ule mema ya Tanzania. Katika jina la Yesu. Wewe sio yatima.
Waliokoka ni mama zako na ndugu zako wasiooa au kuolewa, mabinti ambao hawajaolewa na wavulana ambao hawajaoa, njoo hapa mbele.
Ndipo kwa Kalvari
Jana mna nguvu, maana neno la Mungu limo ndani yenu. Mtu awe yote asiudharau ujana wako. Manabii walitumika katika ujana, Yeremia alitumika katika ujana, na Yesu mwenyewe alitumika katika ujana. Kijana ni hazina ya Injili, kijana ni hazina ya kanisa, kijana ni hazina ya mbinguni. Jitambue na ujiheshimu. Huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Usikubali kwa godoro la wanaume, na wewe mwanaume usikubali kuitwa mbuzi na wanawake mitaani. Ee Yesu, linda vijana wa kanisa waepukane na ufuska na uzinifu wa aina zote. Ewe pepo la ufuska ndani ya vijana, hama kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Tamaa za mwili kama za mbwa, toka kwa jina la Yesu. Tamaa zinazowaka kama moto, toka kwa jina la Yesu. Baba, mjaze Roho Mtakatifu. Baba, mjaze Roho Mtakatifu. Baba, mjaze Roho Mtakatifu. Baba, mjaze neno lako. Baba, weka hazina ya vipawa na karama ndani yake. Ee Yesu, ee Yesu, kanisa linajengwa na vijana, kanisa linakuzwa na vijana katika jina la Yesu. I dedicate ujana wako na kuweka wakfu katika jina la Yesu, na kuweka wakfu katika jina la Yesu, na kuweka wakfu kwa Bwana katika jina la Yesu, na kuweka wakfu ewe kijana kwa jina la Yesu, na kuweka wakfu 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 kwa jina la Yesu, na weka ujana wako wakfu kwa jina la Yesu, na weka wakfu ujana wako kwa jina la Yesu, na weka wakfu ujana wako kwa jina la Yesu, na weka wakfu ujana wako kwa jina la Yesu, na weka wakfu ujana wako kwa jina la Yesu, na weka wakfu ujana wako kwa jina la Yesu, naweka wakfu ujana wako kwa jina la Yesu. Ee Yesu, ee Yesu, mulinde kijana wa kike, mulinde kijana wa kiume. Yesu, ulifia pale msalabani, ulipigwa mijeledi kwa ajili yake, ulivishwa taji ya miiba kwa ajili yake. Yesu, uliacha mbingu kwa ajili yake. Baba, mfanye kutumikia, aweke ujana wake msalabani. Hapo ndipo atapata majibu yote katika jina la Yesu, katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe taa, uwe chumvi mitaani mwako katika jina la Yesu.
Nasikia kweli.
Mwanandoa mwenzenu, majaribu ya ndoa ni mpango wa shetani kuharibu familia yako, kukugawa mume na mke. Wala usikubali wewe mwanandoa ambaye umemjua Yesu, sikubali kazi za shetani ambazo zilichoma moto na ziliteketea tangu msalabani. Hata kama tunasema Yesu alikuja kukomboa mwenye dhambi, lakini alikuja kukomboa ndoa. Ndoa ni bustani ya Eden katika ulimwengu. Bwana ibariki ndoa yako, ageuze moyo wa partner wako anayeasi ndoa. Yesu, Yesu, nalia na wanandoa, Baba watetee. Shetani ameinua majaribu mabaya katika ndoa za watakatifu. Baba mpe kushinda, anayelijua jina lako mpe kupenya, aote mbawa za tai, apae juu katika jina la Yesu. Wala uzao wake wasiwe chakula cha tai, wala uzao wake wasiwe chakula cha mapepo. Yesu, ponya ndoa yake, haribu falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya ndani ya ndoa yake katika jina la Yesu. Ndoa yako iponywe kwa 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 jina. Ndoa yako iponywe kwa jina la Yesu. Ndoa yako iponywe kwa jina la Yesu. Bwana anajua majaribu ya ndoa yako. Ndoa yako iponywe kwa jina la Yesu. Ndoa yako iponywe kwa jina la Yesu.
Nalikuwa siwezi, amenigusa.
Ndoa yako iponywe kwa jina la Yesu. Mungu hakukuumba uishi peke yako. Alikupatia msaidizi
Nalikuwa siwezi, amenigusa.
katika maisha ulioishi, maisha ya mifupa na nyama na damu.
Nalikuwa siwezi, amenigusa.
Usikubali kuwa peke yako. Huo sio mpango wa Mungu. Ndoa yako iponywe kwa jina la Yesu.
Nalikuwa siwezi, amenigusa.
Ndoa yako iponywe kwa jina la Yesu. Yesu, wajua majaribu ya ndoa.
Nalikuwa siwezi, amenigusa.
Ndoa yako iponywe. Ndoa yako iponywe kwa jina.
Nalikuwa siwezi, amenigusa.
Baba, wape miaka wale walio na miaka zaidi ya 60 na kuendelea, roho ya uzima, roho ya kuisha mifupa yake, roho ya kuisha damu yake na ishuke, toesha magonjwa ya uzee na yafagia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya uzee, magonjwa ya tezi dume, hama kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kansa, hama kwa jina la Yesu. Roho ya uzima na ichukue nafasi ndani ya mwili wake, aishi miaka mingi mpaka ashangae na dunia ishangae. Maana wewe Mungu, wewe yule jana, leo na hata milele, ulitenda bado unatenda mpaka kesho. Tusimame wote tuombee Tanzania. Basi nataka dua na sala zifanyike kwa wafalme wa nchi na watawala wote, tuishi maisha ya amani na utulivu. Ashukuriwe Mungu, mwaka jana Rais Samia na mawaziri wake wamehakikisha amani ipo. Wamehakikisha amani ipo Tanzania. Hebu tumshangilie Baba wa mbinguni. Tusingeweza kukusanyika pamoja na kuabudu kama amani haipo. Tusingeanguka na kwenda kazini au mashambani au biashara kama amani haipo. Tusingebeba vitabu vyetu na kwenda madarasani kama amani haipo. Tumwombee Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mungu ampe maisha marefu, amsaidie kusimamia taifa hili. Hebu kila mmoja nyosha mikono juu na praise team ituongoze kuimba damu ya Yesu. Damu ya Yesu ifunike Ikulu, damu ya Yesu ifunike mikoa, damu ya Yesu ifunike tarafa, damu ya Yesu ifunike wilaya,
Damu ya
damu ya Yesu ifunike wafanyakazi, damu ya Yesu ifunike wakulima, damu ya Yesu ifunike madini ya Tanzania, damu ya Yesu ifunike mashamba.
Yesu, damu usafisha
Nyosha mikono juu, imba kwa sauti.
kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa. Imba damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ya Yesu, usafisha kabisa. Damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu. Na nguvu za shetani
Hebu kila moja,
na nguvu za mapepo
hebu kila moja aombe Tanzania, akemee mafuriko, abariki wakulima, abariki wafanyakazi, abariki, alete mvua za wastani na sio za El Nino.
zime.
Hebu tumpazie Mungu sauti. Baba, Baba, twaliinua taifa la Tanzania kwenye kiti chako cha enzi. Twamwinua Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, twawainua mawaziri, twawainua wakuu wa mikoa, twawainua wakuu wa wilaya, twawainua wanausalama wa taifa hili. Baba, wasaidie. Twaliinua jeshi la polisi, twaliinua jeshi la wananchi. Weka amani Mungu kwa kila sekta ya serikali. Mupe hekima na busara. Yesu aongoze wa Tanzania mamilioni.
Bariki uchumi wa Tanzania. Baba, umebariki ardhi ya Tanzania, ina utajiri wa kutisha, na Watanzania wawe matajiri. Hawa uliowapa dhamana wasaidie. Na choma moto roho za ufisadi na anayefanya ufisadi, Mungu wa majeshi, apigwe na jeshi la malaika, atolewe kwenye position hiyo, awekwe anayewafaa wa Tanzania. Onekana Bwana wa vita, hatukuzaliwa Tanzania kwa makosa. Na kemea madawa ya kulevya na mirungi inayoharibu nguvu ya vijana wa kuongoza taifa hili. Pepo la madawa ya kulevya uchoma moto, moto katika jina la Yesu. Na kemea vifo vya ghafla, roho za mauti toka kwa jina la Yesu. Pepo za ajali toka kwa waumini katika jina la Yesu. Jeshi la malaika muingie kazini, na mwaka huu wanao wawe salama. Waumini wa makanisa matawi moja mbele, waumini wote wa makanisa matawi moja mbele. Huyu
Bwana
ulianza kama mchicha.
usikie
Hata jiji la Dar es Salaam
kama uko kweli nasi, hatutaki kutoka hapa,
halikuanza na magorofa, lilianza na majumba ya makuti. Na mtaa maalum jiji la Dar es Salaam ulikuwa mtaa wa Kariakoo.
uende nasi,
Ukirushiwa picha kwenye WhatsApp ya mtaa wa Kariakoo miaka ya karne ya 18 utashangaa.
twaomba uwepo wako uende nasi,
Jipe moyo nawe utakuwa. Jipe moyo na utaongezeka. Ongezeka katika jina la Yesu. Muzidishwe katika jina la Yesu.
hatutaki kutoka hapa,
Panuka katika jina la Yesu. Bwana hakukuweka kwa makosa katika kijiji hicho,
nasi
ila
tutakuwa
muumini uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi. Kila katika mapato yako toa zaka,
vitu vyote vya thamani kwetu.
na hiyo zaka ni chakula cha wachungaji, cha mchungaji wako.
Yesu
Wala usimwonee wivu anapokula zaka yako. Hebu tazama waumini wote hawaoni wivu ni kila zaka yao,
tutakaa na utembee
wanabarikiwa.
tutatua,
Na wote ni wageni wa kanisa hili. Mnalala pazuri, mnakula vizuri. Hiyo ni michango ya waumini hawa. Nanyi waumini mukawafundishe waumini wenu kutoa michango. Hatuna missionary, hatuna mzungu. Sisi wenyewe wa Tanzania tumejitambua. Kanisa la Watanzania halitajengwa na Wajerumani, halitajengwa na Marekani, litajengwa na Watanzania kwa mashamba yao hayo hayo, kwa biashara zao hizo hizo, kwa mifugo yao hiyo hiyo. Toa mifugo iwe sadaka. Haleluya. Jengo hili limejengwa na sadaka za waumini wa hapa.
Na ninyi mkajenge majengo yenu katika jina la Yesu. Nataka nikaione imani yenu ya matendo. Na mwaka huu Mungu atanijalia nitatembelea kanisa lako mguu kwa mguu na kuongea na waumini wote. Nakupa kazi ya kuniombea. Sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, ila kwa maombi yako nitaweza. Kusanya mikono yako juu ya utosi wako. Natamka baraka katika matawi haya. Natamka ongezeko la waumini katika matawi haya kwa jina la Yesu. Natamka mfuko wa fedha kuongezeka, maana fedha na dhahabu ni mali yako. Mioyo ya waumini waguse, wawe watoaji wala si majambazi, wakikuibia zaka.
Uwepo wako Bwana uwe na
Mungu asante, wewe Mungu utakayetenda.
uwepo wako Bwana
Wameona wenyewe kanisa mama linavyotenda.
uwe na
Wanapotoka hapa wakafanyie kazi, wakayaone yanayotokea hapa.
uwepo wako Bwana uwe na
Ee Yesu, usiye na upendeleo, Baba kawakubariki.
uwepo wako Bwana
Natamka baraka hizi katika jina la Yesu.
uwe na
Wote tuseme amen.
ombi